Sadamu umeingilia.
Faya, watu wa vikosi, yaani tumepiga kila wizara kuhakikisha kila taasisi ambayo ina vifaa vya uokozi, watu wa vikosi wapo, watu wa faya, watu wa bandari, wote tuko nao ambao tunafanya kazi nao kwa sasa hivi.
Makampuni binafsi ya ujenzi hapo wenye vifaa.
Kampuni binafsi ambayo ni kampuni ya ndani ambayo tumetumia vifaa vyake. Greda lile lina kampuni gani? Kampuni ya Advance Company ndio ambao wametupa, lakini vyote vilivyobakia ni nje ya serikali ndio tumetumia. Gari la bandari na faya pia walitupa on time, lakini walipokuta kuna hali ile jinsi lao halifanyi kazi, ndio tumeenda kuchukua la bandari
Hiyo vifaa vilivyokuwepo labda vitakuwa
vingine vinakuja vinakuja next year, lakini muhimu kwanza ni wale watu watatu ambao wako pale ndio tunataka kurescue maisha yao. Kwa hiyo winchi ipo, lakini hatuwezi kuifunga kwa sasa, tukavuta ukathamini. Kwa hiyo tumetumia pale taratibu makato mavyuma ili wapate kukosoa, halafu ndo hatua nyingine inaendelea. Asante. Anaweza kusaidia. Sawa.
Na habari sasa mheshimiwa, kama hali unavyoiona tuna victims kama wanne sasa hivi kwenye kifusi, lakini bado wako hai. Sasa tulikuwa tunaogopa tusije tukatiribua kifusi. Kuna waya ule unaoona umezuia mzigo wote huo. Kwa tunachotumia sasa hivi ni grinder ya kusagia. Kwa hivyo vijana wako juu pale wanafanya hiyo kazi na tunaamini tutaweza kuwaokoa.
Mheshimiwa, kuna kitu muhimu pia kwamba wakati baada ya tukio lilipotokezea 7 Oktoba mimi nilifika, pia wananchi walifika watu wa mwanzo katika kusaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi kabla magari yajafika kwa taarifa. Kwa jambo muhimu ulijue pia.
Tunaweza kwenda kuona
Lakini ndio kama unakuja njoo.
Faruku yuko wapi jamani?
Faruku kule.
Kaja ikawa tena.
Hayo yameanguka anguka hivi, yameanguka.